Nimepokea maoni mengi sana kutoka kwenu, na kwa sababu tulifunga mwaka jana na leo tumefungua mwaka, nimeona si vyema nikikaa bila kulitolea ufafanuzi hili kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia akaunti yetu. Iko hivi, niliposema kuhusu watu kupatana au kuhusu watu kutoachana, sikumaanisha kwamba watu wakosani. No, watu wanakosana na ndio maisha tokea kipindi hicho, lakini kukosana ni sehemu ya maboresho ya maisha. Unapokaa na mtu kama hamkoseani, basi maisha yenu yako hatarini sana, kwa sababu siku mkikoseana ni siku ya kuachana. Kwa sababu mimi naamini ili mtu akamilike lazima awe na makosa, awe na madhaifu yake. Sasa siwezi kusema kwamba watu wapatane halafu hawatakosana. Mimi nazungumzia kuhusu kuto kutengana, kuto kuachana. Ukishajua una madhaifu, manake na wenzako wana madhaifu. Kwa kuna wakati watu wanavumilia madhaifu yako pia. Kwa hiyo tukichukuliana yale madhaifu tulionayo kama ni sehemu ya maboresho ya maisha yetu, basi ni ngumu tena kusikia masuala ya kutengana, kuachana, kutelekeza watoto, baba kuikimbia familia, mama kumkimbia mume wake. So ni jambo ambalo si zuri. Kwa hiyo nilimaanisha kitu kimoja tu kwamba rafiki yako au mpenzi wako anapokuwa amekukosea, sio sehemu ya kumhukumu na ukachukua hukumu kubwa sana kusema lazima tutengane. Hapana. Jua yule ni binadamu. Vitabu vinasema hakuna dhambi ambayo ni kubwa ambayo haisafishiki. Yaani mtu hata kama alikuwa na dhambi kiasi gani anasafishika. Sawa? Kwa hiyo sisi kama binadamu sasa ambao tunajua sasa kwamba tumeumbwa na madhaifu yetu, kwa sababu imeandikwa kabisa kwamba hakuna aliyekamilika chini ya jua. Sasa ukitambua hakuna aliyekamilika chini ya jua, maanake hata wewe pia haujakamilika. Kuna mifano mingine wanasema hata kwa Waswahili wanasema ukimnyoshea mwenzio kidole kimoja, wewe vinakuangalia vitatu. Kwa hiyo maanake udhaifu unaoona kwa mwenzio kwako ni zaidi ya udhaifu ambao unaona, pengine watu wanakuvumilia. Kwa hiyo nilimaanisha hivi kwamba hatupaswi kutengana tengana tena. Kwanza kutengana kunaleta laana. Hakuna mtu ambaye amewahi kupata faida kwenye kutengana. Atajifariji tu, kwa sababu faida, nikizungumzia faida, wengi wanakimbilia kwenye mambo ya pesa na nini. Mimi nilimwacha mwanamke baadaye nikawa na hela, mimi nilimwacha mume wangu nikawa na hela. Faida sio pesa, faida sio majumba, faida sio nini. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na kila kitu, lakini amani unayo? Watu wamejenga majumba wameyakimbia, hawana amani. Watu wana magari hawaendeshi, hawana amani. Hujawahi kutana mtu unamsalimia alafu anakuangalia, yaani kama anakuona lakini kumbe hakuoni, kwa sababu hana amani na maisha ambayo anaishi. Kwa sasa hivi tunataka kutengeneza amani yetu sisi kwa sisi kama binadamu. Kitu pekee ambacho kimenifanya mimi nipende sana kubezi na hili swala ni baada ya kuwa naona naingia kwenye baadhi ya akaunti za watu wengi wanatangaza, ukimwona mwanaume yuko hivi na hivi, huyo hafai, kimbia, achana naye. Ukimwona mwanamke hivi na hivi, kimbia, huyo achana naye, hafai. Sasa huyo hafai, huyo hafai, anayefaa nani? Anayefaa nani? Hata huyo anayemwambia mwenzie hafai, ukija kumkagua naye pia ana madhaifu yake. Ukiyachukua madhaifu yake, naye pia ataonekana hafai. Sasa nani anafaa? Kama sisi wote hatufai, basi tuishi pamoja ikiwa hatufai, tuitafute furaha yetu tukiwa hatufai. Kwa hiyo ni jambo moja tu ambalo nataka kufafanua kwa huu mwaka ambao tumeanza mwaka 2026 kwamba anza na kauli mbiu inasema hatuachani tena. Yaani kama kuna mtu alikuwa amejipanga kwa ajili ya kutenganisha na mwenzi wako, kwa ajili ya kutenganisha na watoto wako, kwa ajili ya kutenganisha na familia yako, mwambie hatuachani tena, hatutengani tena, hatugombani tena. Kauli mbiu ukiibeba inabeba vitu vingi sana kwenye maisha yako, kwa sababu wewe unakuwa ni nguzo ya familia, ni nguzo ya heshima mahusiano yenu. Kwa kila mmoja atakiwa apambane upande wake kwamba mimi sitaki kuachana nawe. Kwa hiyo tukizidisha hii, hata hizi zinazoendelea kwenye mitandao zinakuwa zinapungua kidogo, sababu nimefuatilia sana, najitahidi sana kufuatilia.
Watu wanashindwa kutambua kitu kimoja. Kuna mtu anaweza kakosea bila kukusudia na kuna mtu anakosea kwa kukusudia. Na hata aliyekosea kwa kukusudia, angalia kosa gani ni la viwango gani na ni hukumu gani uchukue. So watu wanakoseana, lakini wanapeana hukumu ambazo hazifanani na makosa ambayo wamekoseana. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni shida. Sasa acha kuishi kwa kumsikiliza mtu, kwa sababu kuna mtu anaweza akakwambia ukiona mwanamke wako hakupelekei maji bafuni, huyo hakupendi huyo. Yaani amewezaje kutoka kwao mpaka kufika kwangu afa asinipende? Pengine ni madhaifu tu ambayo aidha hakufundishwa. Wewe ndio unatakiwa umwelekeze kwamba hapa kwako unahitaji utaratibu wa hivi na sio kwa ugomvi, kwa wema tu. Inatakiwa moja, mbili, tatu. Kuna baadhi ya vitu we mwenyewe kwenye maisha ambayo unaishi, ukienda kwa familia nyingine utaona ni mageni kwako, utashangaa watu wanaishije. Lakini na yeye pia akija kwenye familia yako kuna mageni ataona kwako, sema wewe unaishije. Kwa kila mmoja anakuwa na, so usishangae kukutana na mtu ambaye utaratibu wa kwako wewe haujui. So wewe ndio unatakiwa uanze kumwelekeza sasa unahitaji utaratibu gani, tena kwa utaratibu. Na kama umeona hilo jambo limemshinda kabisa, jamani, kwani hatuvaagi ngozi na viraka? Unaona kabisa hii nguo mimi siwezi kuitupa, acha nishone hapa, maisha yafanyeje? Yaendelee. Kwa hiyo mimi hukumu ambazo tunapeana sijazipenda, na mafundisho wanayozidi kuendelea kwenye mitandao ya kutengana sijapenda, kwa sababu kila mmoja kaumbwa na madhaifu yake yeye. Kwa ukiona madhaifu kwa mwenzio na kwako pia yapo. Kwa hiyo naomba mnielewe hivyo. Nilichokuwa namaanisha hatuachani, hatutengani, ni hicho kwamba hata kama mtu kakukosea, angalia ni adhabu gani ambayo unaweza kumpa kulingana na kosa lake. Adhabu ya kuachana ni adhabu kubwa sana, kwa sababu adhabu ya kuachana inazalisha vitu vingi. Unapomwacha mwanamke au unapoacha mwanamume, kwanza unamharibu kisaikolojia. Lakini pia kuna wakati mwingine yeye akili yake yote aliwekeza kwako, haoni tena chaguo lingine. Ehe, lakini cha tatu, pengine mlikuwa na watoto, watoto mnawakosesha mwelekeo. Umeelewa? Cha nne, familia ambazo zinawazunguka pia zinaanza kwa tafasiri tofauti, kwa sababu ni ngumu kupata ukweli kwenu ulionyoka kwamba ni sababu, kwa sababu kila moja, mimi naonaga matukio mengi, yani watu wakitengana, mwanamke anajitengenezea mazingira mazuri kuonekana hakuwa na makosa, lakini pia mwanaume naye anajitengenezea mazingira mazuri kuonekana hakuwa na makosa. Sasa familia zinakosa kujua nani kasababisha kutengana kwa hii familia au kutengana kwa hao watu. Yote sio sababu, kwa sababu maisha ni ya kwenu. Kwa mimi nakusihi, ili kuondoa isintofahamu yote na mizunguko yote, kujiumiza vichwa, kuacha huyu kutafuta mwingine, kuachana nao kwenda kwa huyu, ni bora kutulia na huyu uliye naye na maisha yakaendelea, kwa sababu hata utakayemchukua naye ana madhaifu yake pia. Kwa hiyo mimi nakusihi, mwaka huu 2026, kama ulikuwa na mahusiano yako endelea nayo vizuri, hata kama mligombana kiasi gani, tafuteni kama kuna washauri wako karibu na nyinyi, washauri, maisha endelee. Na kama hakuna washauri, hata sisi tupo, mkitufikia tutawashauri. Na kama kuna mama watoto wako au kuna baba watoto wako ulitengana naye kipindi hicho na unapata taarifa zake kabisa kwamba hajaoa, hajaolewa, ni sehemu ya kurudisha mkaweka chini mkarekebishana na maisha yakaendelea. Kwa sababu naona sana kwenye mitandao anafundisha, anasema ukishamwacha mwanamke, ukishaachana mwanaume si vizuri kurudiana naye. Kwa nini? Inategemea na mliachana kwa sababu zipi, eh? Lakini kama unaona kuna witu na kuita kwamba bora kurudiana na fulani, wala hata usikwame. Mimi nakushauri chukua maamuzi mazuri, kwa sababu wanasema kidole kimoja kivunji chawa, ila viwili ndo vinavunja chawa. Nafikiri huo msemo naujua vizuri. Sikuwa na maana mbaya, nilikuwa na maana hiyo kwamba anahitaji tujenge, tufanye maisha mazuri yenye furaha, kila mmoja afurahie maisha yake, basi na Mungu naamini atatubariki sana. Asanteni.